P Diddy anakumbwa na kashfa nzito, lakini kabla ya kuipitia orodha ya wasanii ambao walishawahi kupita kwa P Diddy, yani kwenye jumba la kifahari, wengi wanaliita cathedral, wanaliita jumba la kifahari, jumba la utawala la P Diddy. Wengi wamepitia kwake, lakini kabla sijakupa orodha ya watu ambao wameenda au walipita mwaliko na P Diddy, sasa kuhusu kwamba kuliwa na nini na orodha yao ninaenda kuiweka hapa hadharani, lakini kabla ya yote nikuambie kwamba kabla ya hili P Diddy alishakuwa amewasaini BIG, yani Big ambaye Big Notorious ambaye alikuwa ana bifu na Tupac Shakur, ambaye Tupac Shakur alifariki. Sasa kulishawahi kuwa na tuhuma ambazo 50 Cent amekuwa akimtuhumu P Diddy kwamba alihusika na kifo cha Tupac Shakur. Sasa huenda ikawa ni mwendelezo wa damu ambayo inakuwa inamlilia, yani damu ya Tupac ambayo inamlilia P Diddy. Kwa hiyo huenda ikawa ni laana au mikono ya damu ya kumuondosha Tupac Shakur. Kwa maelezo au mujibu wa kwa mujibu kwa maelezo ya wasanii au ya wasanii wengi wamekuwa wakidai kuwa msanii wao pendwa ambaye ni Tupac Shakur, ambaye ni msanii pendwa duniani, aliondoshwa duniani akiwa aliondoshwa na huyu P Diddy. Sasa kabla ya kuipitia orodha ya wasanii wa Afrika ambao tayari wameshafanywa mbaya na huyu P Diddy, ninataka nikupe kwanza background ya huyu P Diddy ili uweze kuelewa kwamba P Diddy ni kwa nini anamkumba haya, na pengine ni kesi za kuwekelewa, yani kesi za kuwekelewa kutokana na masaibu ambao yalitokea kipindi cha nyuma. Sasa kama yeye alihusika na kifo cha Tupac Shakur, hilo sijui, na kama kweli alihusika basi Mungu ndiye atakayekuwa na jaji, na huwezi ukaishi duniani kama ulidhulumu nafsi ya mtu ukaishi kwa amani miaka yote ya maisha yako, lazima uje upate tabu tu, au lazima mwisho wako uwe mbaya. Kwanza ninaanza na sakata la kwamba yeye alihusika na kifo cha Tupac Shakur. Hili linatokanaje na linawezekanaje? Uwezekano upo mpaka asilimia 65 kwa kuwa Tupac Armando Shakur yeye alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anatoka West Coast. Alikuwa anatokea West Coast. Kwa hiyo alikuwa anabifu na BIG Notorious, ambaye BIG Notorious kwa kipindi hicho alikuwa yupo chini ya lebo ya P Diddy. Kwa hiyo sasa Tupac alikuwa ni msanii ambaye anakimbiza, na kwa kipindi hicho alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anaonekana kama ni tishio kwa wana hip hop wote. Kwa hiyo wakawa na msuguano, haikupita muda mrefu Tupac alipigwa risasi, na katika kuuliwa maeneo yale ilionekana kwamba P Diddy ilikuwa ni maeneo ambayo alikuwa anafanya show jirani hapo. Kwa hiyo pengine kuna uwezekano wa asilimia kadhaa kwamba pengine huyu P Diddy alihusika. Sasa tukiachilia hilo, tunarudi kwenye kashfa ambayo imekuwa ikimkumba mpaka sasa hivi ninaongea na wewe. P Diddy yupo jela, yani yupo jela anasubiri hukumu yake, lakini yupo chini ya uangalizi mkubwa kwamba asije akajizuru, kwa kuwa kutokana na msongo wa mawazo au wenyewe wanaita depression au wanaita sonona, kwamba anaweza akajizuru. Sasa kujizuru, ajizuru kwa nini? Anaweza akajizuru kwa kitu chochote, ili mradi kesi hii ambayo imemtia aibu, imemtoa doa duniani kote, kwa sababu hakuna dunia ambayo au hakuna sehemu ambayo watu hawana hasira na P Diddy, kwa kuwa P Diddy amekuwa ni mtu ambaye anaangalia kwa jicho kali, jicho la hasira. Sasa listi ya wasanii ambao wa Afrika ambao wameshawahi. Okay, hii ni listi kama nilivyokutambulisha kwamba ni listi ya wasanii wa Afrika ambao wameshawahi kuingia kwenye jumba la kifahari la P Diddy. Na hawa pengine wanasema kwamba kwa sababu ukiangalia msako wa FBI nchini Marekani walikuta mafuta zaidi ya 1000, chupa 1000 mafuta ambayo ya baby oil ambayo yanatumika kufanyia vitendo vya ovyo au vitendo vya kawaida. Hivi sasa umekuwa ukinunua mafuta ya kwa ajili ya watoto, wengi wanakufanyaje? Wanakuchukulia kama wewe unafanya vitendo vibaya. Sasa kwa nini ninasema haya? Ninasema haya kwa sababu na ushahidi ambao upo. Sasa wa kwanza bwana ni ndugu yetu kutoka Afrika Mashariki kabisa na star mkubwa sana ambaye tayari kashajizolea umaarufu sana.
Hapa Afrika. Huyu si mwingine ni mtoto kutoka nyumbani, mtoto wa Mbagala, huyu ni Diamond Platnumz. Alishawahi kuwa kupita katika jumba la kifahari la P Diddy. Sasa hatujui P Diddy alimfanya nini, yani baada ya kuwa ameshaenda huko hatujui kwamba P Diddy alimfanya nini Diamond Platnumz. Haya yanabaki kuwa usiri wa yeye na huyo P Diddy wake. Wa pili bwana ni Burna Boy. Burna Boy amekuwa akionekana akilol na P Diddy na tayari kuna connection ambayo imeshavuja. Kwa hiyo kama haujaipata hiyo connection, drop comment hapo, sema naomba connection, video ijayo nitaweka hiyo connection, kwa kuwa kuna connection ambayo imevuja ikimuonyesha Burna Boy pamoja na Diamond ambazo zote wakiliwa mzigo na huyu ndugu yetu P Diddy. Huyu Burna Boy bwana naye tayari alishakuwa katika jumba hilo. Sasa kuna mengi ambayo yamezungumzwa kwa kuwa P Diddy bwana ni mmoja aliyekuwa ni mtu mkarimu sana. Alikuwa anapenda kwamba ukienda kumtembelea lazima akakukaribishe katika jumba lake. Hamkutani popote ila mnakutana kwenye jumba lake. Mnakutana kwa ajili ya nini? Hatujui. Pengine ni kwa sababu tu ya ile hali ya kiubinadamu ya kiuafrika kwamba ya kiutu zaidi, au pengine kinachozungumzwa ni kitu cha kweli kabisa. Kwa hiyo haya yote ambayo yametokea hapo. Sasa ninaomba nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utaturn on your notification, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa wewe mfuatiliaji unaweza ukakomenti hapo ukasema kama wewe unahisi kwamba issue ya P Diddy imekaaje. Je, issue ya P Diddy ni kweli alikuwa anawafanyia hivyo au alikuwa anawakaribisha nyumbani kutokana na ukarimu na wema wake tu? Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba pengine hata hizi tuhuma ambazo zinamkuta Diamond Platnumz pengine alikaribishwa tu kwa wema, lakini sasa wengi wanadoubt kwa nini aende akaangalizie movie chumbani na kwa nini mialiko mingi ni ya wanaume tupu, hakuna wanawake. Lakini hayo yote hatujui, yeye yatathibitika huko mahakamani. Kwa hiyo nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza. Lakini pia unaweza uka drop comment hapo ukasema wewe unahisi nini ambacho kinaendelea, kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwa ndugu yetu huyu, ndugu yetu nani? Ndugu yetu P Diddy, au mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa kuwa kumekuwa na vitu vingi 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 sana vimekuwa vikitokea katika jamii yetu, lakini hii ni sehemu sahihi pekee ambayo unaweza ikakusaidia wewe kufanyaje kupata mambo mbalimbali. Kwa hiyo issue ya P Diddy ndio imekaa kwa mtindo huo, na wengi wanasema kwamba alikuwa anakula mizigo, lakini yote kwa yote utathibitika mahakamani, kwa kuwa Marekani ni moja ya nchi ambazo zinajitahidi kwenye kufata na kulinda haki za raia na haki za watuhumiwa na watu wote kwa ujumla. Niseme chao mpaka wakati mwingine.